Somo ambalo tulianza Jumapili iliyopita, kupambania ushindi wa wengine. Kwa hiyo hii ni part 2 ya somo hilo, kupambania ushindi wa wengine. Jumapili iliyopita katika somo hili tuliona vile ambavyo Yoshua aliwaagiza wale wa Rubeni, wa Gadi na nusu ya kabila ya Manase ambao ilikuwa tayari wamekwisha kupewa urithi wao kabla ya kuvuka mto Yordani. Akawaambia, pamoja na kwamba ninyi tayari mnao urithi wenu, badala ya kukaa na kustarehe hapo, tuvuke pamoja mto mkapambane kwa ajili ya ndugu zenu. Waachwe tu wanawake na watoto na hizo mali zao ziachwe huko, lakini wale wote wenye uwezo wa kupigana vita wavuke wakawasaidie ndugu zake. Na tukawa tumeona kwamba jambo hilo linafanana sana na falsafa ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni muasisi wa taifa hili la Tanzania. Yeye alisema kwamba Tanzania tutakuwa bado hatujapata uhuru ulio kamili endapo Waafrika wenzetu watakuwa bado wapo kwenye minyororo ya wakoloni. Kwa hiyo akaiweka wazi nchi ya Tanzania kusaidia wapigania uhuru wa Afrika Kusini, wa Msumbiji na wa nchi mbalimbali. Na tukasema na sisi tumeokolewa, tumesamehewa dhambi, tumeponywa magonjwa, tumetendewa mambo mengi. Inawezekana kuna mambo ambayo bado unamngoja Bwana akutendee, lakini yapo mengi tu ambayo umekwisha kutendewa, umekwisha kupokea. Kwa badala ya kujifikiria wewe tu, kuendelea kuyaangalia tu yale yaliyosalia, unaendelea tu kupambania na kumwomba Mungu akutendee yaliyosalia. Unatakiwa upambane kwa ajili ya wengine ambao bado wapo dhambini waweze kuokolewa, ambao bado wana magonjwa wapokee uponyaji wa magonjwa yao, walio katika vifungo mbalimbali na mateso mbalimbali na wao waweze kuwekwa huru. Lakini somo letu kwa Jumapili iliyopita lilijikita zaidi kupambania ushindi au mafanikio ya ndugu katika Bwana. Tulijikita zaidi hapo. Sasa leo hii tutakwenda kujikita zaidi kwenye kupambania mafanikio, kupambania uhuru, kupambania ustawi, kupambania ushindi, kupambania mafanikio ya ndugu zetu kimwili. Kwa somo letu kwa leo linakwenda kujikita katika hayo, na tunakwenda kujifunza hili kupitia mtu mmoja maarufu katika Biblia anaitwa Rahabu. Sema Rahabu. Rahabu alikuwa ni mwanamke wa mji wa Yeriko na ametajwa katika maandiko kwamba alikuwa ni kahaba. Lakini kama ambavyo tutasoma maandiko tutakayoyasoma, Yoshua aliwatuma wapelelezi kabla ya kuvuka mto Yordani, maana baada tu ya kuvuka mto Yordani mji waliokabiliana nao ni wa Yeriko. Kwa hiyo akawatuma wapelelezi wawili wakaipeleleza Yeriko kwa siri, alafu walete taarifa. Tunaambiwa kwamba watu hawa wakawa wageni wa huyu kahaba. Mambo mengine sasa ukiyachunguza sana yasikupe shida bure, kwamba kwa nini ulichagua kufikia kwa huyu kahaba, kuna mazingira gani yalitokea, Biblia imenyamaza kimya. Tunaambiwa kabisa kwamba walienda wakalala nyumbani kwa huyo kahaba Rahabu. Na Rahabu huyu aliwahifadhi, na iliposikika kwamba kuna wageni wametumwa kupeleleza wapo nyumbani kwa Rahabu, mfalme akatuma askari ili kwamba Rahabu awatoe watu hao, lakini Rahabu akawaficha na akasema kwamba hao watu ni kweli walikuwepo, lakini wameondoka. Sasa Rahabu tunaona Kimsingi mambo matatu. La kwanza ni hilo ya kwamba huyu Rahabu alihatarisha maisha yake kwa ajili ya hawa wapelelezi wa Israeli, akanusuru maisha yao, la sivyo wangeuawa. Lakini namba mbili, tunaona kwamba huyu Rahabu alimwamini Mungu wa Israeli kwa namna ambavyo habari za Mungu wa Israeli zilienea. Stori ile ya vile ambavyo bahari ya Shamu ilipasuka wakapita pakavu, na vile ambavyo kabla kuvuka mto, vile ambavyo waliwaweza au waliwashinda wafalme wawili ng'ambo ya huo mto kabla hawajavuka. Hawa watu wa Yeriko na miji mingine huko, mioyo yao ilikuwa imeyeyuka, yani wanaogopa. Kwa Rahabu akamwamini Mungu wa Israeli. Tutaona maneno aliyoyasema hapo, na kifuatilia sasa zaidi utaona kwamba huyu Rahabu kwa sababu aliomba hifadhi. Hilo ndo la tatu. La tatu ni kwamba aliomba hifadhi, aliomba ahifadhiwe au anusuriwe yeye na baba yake na mama yake na ndugu zake na jamaa zake. Hilo ni jambo la tatu. Sasa Rahabu huyu ukiendelea kusoma habari zake ni very interesting kwamba Rahabu maana yake pamoja na kwamba kwa damu alikuwa ni wa uzao wa watu wa Yeriko, lakini akawa amejiunga na Israeli na yeye akawa amepokelewa kama sehemu ya watu hao wa Israeli. Wakifuatilia utakuja kugundua kwamba alikuja akaolewa na Mwisraeli anayeitwa nani? Aliolewa na Mwisraeli anaitwa nani huyo? Anaitwa nani huyo? Ukisoma ile Mathayo unaikuta habari hiyo. Aliolewa na Salmoni. Aliolewa na Salmoni alafu akamzaa Boazi. Lakini kuna mwanamke mwingine ambaye tunasoma pia habari zake ambaye alikuwa mataifa, ambaye naye huyo akaolewa na Mwisraeli. Alafu hawa wawili Rahabu pamoja na huyo mwingine ni Rutu, wapo kwenye ile Jesus genealogy of Jesus. Yani ukisoma Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema kitabu cha ukoo wa Yesu. Kimsingi pale ni genealogy of Jesus. Maana yake ni kile kizazi cha nani? Cha Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa hawa wanawake wawili wa mataifa wanaingia. Kwa Rahabu huyu ambaye tunaambiwa ni kahaba, naye anakuwa mmoja wao. Sasa nisiendelee kusema sana hayo, tusitumie muda mwingi sana. Tusome Yoshua sura ya pili. Tutakwenda kusoma ule mstari wa kwanza mpaka wa 13, lakini mengine hayo utamalizia wewe mwenyewe kuyasoma. Biblia inasema hivi, Yoshua sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 13. Biblia inasema kwamba Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza, akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Inawezekana Rahabu alikuwa, sinajua alikuwa kahaba. Kwa hiyo inawezekana alikuwa very generous, yani alikuwa mkarimu sana. Unajua hapa kuna deal hapa. Lakini alipogundua kwamba hawa ni watu tofauti, tunaona sasa mwisho wake ukawa mzuri. Amen. Kwa wakalala huko, tunaambiwa mfalme wa Yeriko akawaambia kusema, tazama, watu wawili wa wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Yule mwanamke akawatwaa wale watu wawili akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka.
Ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Wafuateni upesi, maana mtawapata. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari. Basi hao watu wakawafuata kwa njia iendayo Yordani mpaka vivukoni. Na mara wale watu waliowafuatia walipokwisha kutoka, wakalifunga lango. Tena kabla hawajalala, akawaendea juu darini, akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana. Sikiliza sasa imani yake kwa huyo Mungu wa Israeli. Anasema, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote, kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi chini. Basi sasa nawasihi, niapieni kwa Bwana, kwa kuwa nimewatendea ihisani, ya kwamba ninyi nanyi mtaitendea ihisani nyumba ya baba yangu. Hajisemi mwenyewe, nyumba ya baba yake. Tena nipeni alama ya uaminifu ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wanaume na wanawake na vitu vyote walivyo navyo, na kutuokoa roho zetu na kufa. Kwa hiyo sasa hapa tunaona tunajifunza mambo mazuri ambayo ni yenye kutusaidia sisi kujua namna vile ambavyo tunapaswa kupambania ushindi wa wengine, kupambania wokovu wa wengine, kupambania ustawi wa wengine, kupambania usalama wa wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Na katika muktadha wa somo letu leo nimekwisha kusema tayari ya kwamba tunakwenda kujikita zaidi kwenye kuwapambania watu wako wa kimwili, jamaa zako wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kuna mambo matatu ambayo tunajifunza kupitia huyu Rahabu, vile ambavyo tunapaswa kutenda kwa ajili ya ndugu zetu. Jambo la kwanza ni kuwaombea. Kile tunachokiona hapa kwa Rahabu, japokuwa haionekani kama ni maombi tunayoomba sisi leo hii kwa Mungu tusiyemuona kwa macho haya, tunaomba tu kwa imani, tunatamka maneno, lakini vile ambavyo Rahabu aliwasihi wale wapelelezi ya kwamba waweze kuihifadhi nyumba ya baba yake na wamwapie kabisa kwamba nyumba ya baba yake, kwa maana ya baba yake, mama yake, ndugu zake na jamaa zake, pamoja na vitu vyao watakuwa salama.
Amina.
Yale ni sawa na maombi tunayoomba leo hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijajua wewe jamaa zako wana hali ya namna gani, lakini kwa tulio wengi inawezekana Mungu amekusaidia wewe katika maeneo fulani hivi, lakini umezungukwa na ndugu zako wa kimwili ambao wana matatizo ya kutosha. Inawezekana umeokoka wewe, ndugu zako hawajaokoka. Inawezekana kwa neema ya Mungu umeendaenda shule angalau umesoma, lakini ndugu zako hawana elimu kama ya kwako. Inawezekana wewe hata kama sio tajiri, lakini angalau una unafuu kimaisha, angalau una vyanzo vya mapato vya angalau kuwazidi ndugu zako. Unaonaje kama ingekuwa ni wewe tu peke yako katika familia Ambaye ndio umeokoka, ni wewe peke yako tu ambaye angalau umeenda shule, ni wewe peke yako tu angalau una fedha, ni wewe tu peke yako, alafu umezungukwa na ndugu zako wanapigizwa na mapepo, shetani anawachezea kama anavyotaka mwenyewe, maana ni mateka wa shetani, hawana uwezo wa kujitetea na hawana wa kumtetea, hawana wa kuwatetea. Nakumbuka mwaka 93, yes, ilikuwa mwaka 93 nikapata kazi ya walimu. Sasa ile shule ambayo niliomba nikaingia kufundisha, yani ninapoanza tu kazi, kuna mwalimu mmoja akawa amepata uhamisho. Sasa ile bwana kwa wakati huo mimi nilikuwa ni kijana mdogo, just imagine, wakati huo nilikuwa na miaka 25. Kwa ni kijana tu mdogo, alafu namuona yule ni mtu mzima kuliko mimi. Inawezekana 40 alikuwa hajafika, lakini labda nahisi kwamba alikuwa anakaribia 40, ila sio chini ya 35. Alafu siku ya uhamisho tukaenda kumsaidia kupakia vyombo kwenye gari. Kimsingi ilikuwa hata kazi sijaanza. Yes, nilikuwa hata sijaanza kazi. Yaani ndio tu niko kwenye ule mchakato wa kuripoti kufanyaje na nini. Sijaanza tu kazi, huyo bwana kama amepata uhamisho. Kwa hiyo tukawa tumemsaidia kupakia vitu kwenye gari. Ana familia kubwa pamoja na yeye mwenyewe, sikumbuki exactly walikuwa wangapi, lakini hawapungui 6. Lakini nikaambiwa huyu bwana hajaoa. Sasa hajaoa, maana naona hapo kuna wadada wakubwa tu, hapo kuna vijana tu wakubwa, wanafunzi wengine wa shule za msingi, wengine wanasoma sekondari, wakubwa wakubwa kabisa. Naambiwa hajaoa. Sasa ndio nikaambiwa story yake kwamba huyu bwana wazazi wake wamekufa na yeye ndio mkubwa kwao. Kwa hiyo amebeba jukumu kama baba. Kwa hiyo kwa miaka kadhaa hawa wadogo zake wanakulia mikononi mwake. Kwa hiyo yeye mwenyewe akajipiga marufuku kuoa, kwamba nikioa inawezekana nitapata mwanamke ambaye hatajali ndugu zangu, hata kuwa radhi kutunza familia kubwa namna hii ambayo haimuhusu. Kwa hiyo yeye akaamua tu yeye mwenyewe kwamba mimi sioi mpaka angalau hawa wadogo zangu wamefikia hatua fulani, wamekwisha kusoma, wana maisha yao angalau. Nikiona nimeshapata nafuu, hapo ndipo sasa naweza nikaoa. Nilifika mbali sana. Sasa nilipokuwa naandaa ujumbe huu nikamkumbuka huyu jamaa. Ina maana huyu mtu hakuweza kuoa kwa wakati. Alilipa gharama ya kuishi maisha ya ubachela, japokuwa sasa sio ubachela katika ile mazingira, maana sasa pale anatunza ni familia sasa pale. Wakupika wapo na nini, lakini bado ni mtu ambaye hajaoa. Anacheleweshwa kuwa na familia yake yeye mwenyewe. Kwa amelipa gharama ya kuchelewa kuoa, amelipa gharama ya kuchelewa kupata watoto kwa maana ya kujenga familia yake yeye mwenyewe, amelipa gharama kuchelewa kujenga au kujijenga kimaisha. Mshahara anaopata anatunza familia kubwa, anasomesha, anafanya vile. Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu amebebeshwa mzigo ambao kimsingi haukuwa wake, amelazimika kufanya hivyo. Na ni yeye tu aliyekuwa ana uwezo, ameenda shule na amepata kazi, ana mshahara. Sio mshahara mkubwa kivile, mshahara wa walimu wakati huo ni wa kawaida, lakini ndio hivyo, yeye ndio mwenye uwezo wa kuwasaidia hao, hakukuwepo na mtu mwingine. Hello. Nadhani kesi kama hizo wewe unazifahamu. Na inawezekana baadhi yetu mambo kama hayo yametukuta kwa namna moja au kwa namna nyingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna ndugu mmoja, yeye ni life coach, anaitwa Joel Nanauka. Ni kijana tu, lakini ni mtu msomi, ni mtu mwenye ufahamu mkubwa sana. Anamzungumzia mtu wa aina hii kama mkombozi wa familia. Kama mkombozi wa familia anayebeba majukumu kwa ajili ya ndugu zake, jamaa zake, wazazi wake na kadhalika. Mambo hayo mimi Nayafahamu kwa sehemu. Sisi tumerithi kitu cha aina hiyo. Baba yangu alisomesha wadogo zake. Kwa mama hakuenjoy, ameolewa tu, lakini ameingia kwenye majukumu ya utu uzima, kusomesha shemeji zake ambao ni wakubwa kabisa. Lakini kafika mahali na sisi tumesoma soma, wadogo zake baba kwa sehemu na wenyewe wakalipalipa fadhila, wametusaidia sana. Mimi mwenyewe nimeenda sekondari, nimepitia mikononi mwa baba mdogo. Alafu sisi pia tuna tabia hiyo ya kusaidiana. Tunasaidiana, yani sisi kwenye familia yetu tunasaidiana. Anayekuwa ametangulia ana chochote kile anamsaidia mwingine. Tunasaidiana mavazi, tunasaidiana si nini mpaka mambo ya kusoma. Mimi kaka yangu alipomaliza form 4, anaposubiri ile miezi 6 ile kusubiri matokeo, akawa anafanya kazi ya kushona viatu, anapata vijihela. Mimi niko Songea Boys, alikuwa ananitumia hela ya matumizi. Just imagine. Huwa nawaambia hapa, aliyenisomesha chuo cha Biblia kwa asilimia zaidi ya 90 ni kaka yangu ambaye mpaka leo hajaokoka bado. Sasa ukiona na mimi nakuwa na watu, ina maana ndio mfumo wetu. Ninaweza nisimsaidie aliyenisaidia, lakini Mungu na mimi ananipa kazi nimsaidie mwingine. Hatujawahi kukaa hivi hivi bila familia. Mke wangu tu hapa ametoka, lakini kabla hatujapata watoto wetu wenyewe tumeanza kukaa na ndugu zetu, upande wa mke wangu na upande wangu mimi mwenyewe. Kwa nini nafahamu haya mambo? Na baadhi yenu inawezekana mnaishi maisha ya namna, of course baadhi yenu ninafahamu lifestyle yenu, mnaishi maisha ya namna hiyo. Kwa hiyo sasa unapokuwa umefanikiwa kwa kiwango fulani, uwakumbuke ndugu zako, na la kwanza ni kuwaombea kama Rahabu alivyofanya. Unawaombea nini? Kwanza unawaombea rehema za Mungu. Inawezekana una ndugu wameokoka, wengine hawajaokoka. Mimi kwa sababu ni familia Kikuani, tuko mchanganyiko. Kuna tuliokoka, kuna ambao hawajaokoka. Na naposema ndugu, inaweza kawa ni wale wa familia ya baba moja na mama moja, lakini kwa sababu si Afrika tuna mfumo wa extended family wanaita. Unakuta kwamba tunahusika na watu ambao ni zaidi ya wale wa hiyo familia moja tu. Jamani, tuko pamoja eh? Yeah, kwa sababu sisi hivi extended family mnasemaje kwa Kiswahili? Yaani ni familia kubwa ambayo mipaka yake imepanuka kuliko ile wanasema nuclear family ya wazungu. Wao wanaangalia tu hapa baba, mama na watoto hapa, na watoto wenyewe hawawe wengi, labda wawili. Lakini sisi network inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo ni network ya wewe kusaidiwa, lakini ni network ya wewe pia kufanyaje? Kutoa msaada. Sisi tulimsaidia tukamsomesha mpwa huyo yule mtoto wa dada, lakini na yeye ametusaidia sana baadaye alipofanikiwa. Hatumdai kwamba ni kama vile tuna haki lazima tutendee, hapana, lakini yeye mwenyewe ana moyo wa fadhila. Na kimsingi sio kwamba anatusaidia sisi tu, ana moyo huo, anasomesha, anasaidia watu wengi hivyo, ana moyo. Kwa hiyo ni moyo fulani ambao tumerithi. Tuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa la kwanza ni maombi. Na unawaombea nini? Unawaombea kwanza rehema za Mungu, kwa sababu kuna mabaya yanaweza yakawapata kutokana na lifestyle yao, mfumo wao wa maisha. Una ndugu zako wengine ni wachawi, jamani, kweli si kweli? Una ndugu zako wengine yani ni washirikina wabaya kabisa, wengine ni wezi, wengine pengine hata ni majambazi, wengine ni makahaba, wengine ndio hivyo wazinzi, walevi, watu namna gani? Kwa hiyo haina maana unawaombea watendewe mema kwa kuwa wanastahili kutendewa mema, lakini mabaya yakiwapata yanakuhusu wewe. Kwa hiyo kwa sababu yako wewe, kuna namna ambavyo Mungu anaweza akawasaidia akapunguza makali ya madhara ambayo wangeweza kuyapata. Utawaombea Mungu awalinde, utawaombea Mungu awatunze, si kwa sababu Unasimama kama kuhani, na kwa sababu wale wanakuhusu wasipokuwa salama na wewe utaathirika. Kwa hiyo kwa ajili yako wewe Mungu atawatendea mema. Kwa hiyo waombee ndugu zako mema.
Amina.
Una ndugu yako mlevi, muombee Mungu mlinde, pamoja na kwamba ni mlevi, anatembea usiku akiwa amelewa, anapepesuka, anaweza akatumbukia kwenye mashimo, anaweza akaangukia mikononi mwa watu wabaya wakamdhuru, lakini Mungu mlinde. Lakini la pili, unawaombea ndugu zako ambao hawajaokoka ili wapate neema ya wokovu.
Amina.
Sio kwamba Mungu awalinde waendelee kutenda dhambi, ila Mungu awalinde waendelee kupata fursa ya kusikia na hatimaye kufanya maamuzi. Kuna wengine baada ya kuishi maisha ya dhambi kwa muda mrefu, hatimaye huwa wanayasalimisha maisha yao kwa Mungu, na hasa wanapoguswa na upendo wako wewe uliyetangulia kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa nasemea mimi kaka yangu ni mtu mwema sana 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 sana. Kaka yangu ambaye tumefuatana naye hajaokoka, anapiga pombe kama kawaida, lakini ni mtu mzuri, mtu mwema sana. Yaani ametusaidia sisi, mimi ndio hivyo, amenisomesha chuo cha Biblia, mdogo wangu amemsomesha chuo kikuu kuanzia sekondari, amesomesha ndugu sisi na ndugu wa mke wake. Na yeye unakuta kwenye familia lazima tu kunakuwa na watu ambao wanasomeshwa, wanafanywaje, wanasaidiwa vile na vile na vile na vile. Hata mwanangu yule mtoto wa kaka amesomeshwa na huyo huyo. Unaona? Sasa japokuwa hajaokoka, lakini anaelewa ya kwamba ulinzi wake, usalama wake ni Mungu tu. Kwa hiyo niombeeni sana. Niombeeni sana. Mambo ya kimbana, natuma hata message au napiga simu, ninakabiliana na mambo haya na haya, naomba kwa kweli maombi yenu. Naomba maombi yenu, na kweli tunamuombea. Sasa maisha anayoishi kuna mazingira fulani wakati mwingine ambayo yanakuwa ni hatari sana, lakini Mungu anamnusuru, anaendelea kuishi. Mungu anamnusuru, Mungu anamnusuru, Mungu anamnusuru. Kwa sababu gani? Amezungukwa na watu wanaomwombea na amegusa maisha ya watu wengi ambao wote wanalia, Mungu mponye huyu mtu, Mungu msaidie. Mwingine anasema msaidie kaka yangu, mwingine mjomba, mwingine si nani, mwingine hivyo. Maana anyway, nisiendelee sana huko, ila ninachomaanisha ni nini? Unaombea rehema za Mungu, Mungu aendelee kuwatendea mema hata kabla hawajaokoka. Mungu awalinde, awaepushe na mabaya, wasiangamie, wasife kabla ya muda wao. Unaona, utawaombea pia upaji wa Mungu. Mungu aendelee kuwalisha, aendelee kuwatunza, waendelee kupata mahitaji ya kila siku, maana wakilemewa, kuna siku ambapo kidogo ulicho nacho utalazimika kumgawia na mwingine. Jamani, tuko pamoja? Ndugu yako akifeli kutunza watoto, kuna siku tu ule mzigo wa kutunza wale watoto utakuangukia wewe. Hayo yanatokea. Amepata matatizo, watoto hawana hatia, huwezi ukawacha, ni damu. Kwa hiyo lile jukumu la kutunza wale watoto utakuta limekuangukia wewe. Kwa hiyo sasa unielewe naposema unatakiwa kuwaombea ndugu zako, ni jambo pana. Kwa namna fulani ni kama unajiwekea ulinzi wewe mwenyewe. Nyerere alipokuwa ametaka Afrika nzima tuwe huru, maana yake alikuwa anajua hatuwezi kuwa salama kama jirani tu hapa wako kwenye mikono ya watu ambao ni adui zetu. Jamani, mnanielewa eh? Yes. Na ndio maana usalama wa ndugu yako ni usalama wako wewe. Amani ya ndugu yako ni amani yako wewe pia. Ndugu yako anapokuwa kwenye mateso, mateso yale lazima yatahamia kwako wewe pia. Hauwezi ukawa unalala. Hauwezi ukala chakula hata kama unacho kimejaa. Unakula, unashiba, unasaza hivi, unaenjoy tu, wakati kuna ndugu zako wana mazingira magumu sana. Magumu sana. Inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo jambo la kwanza na hili ni la muhimu sana ni kuwaombea. Amen. Nimesema waombee rehema za Mungu, waombee nini? Ulinzi wa Mungu, waombee upaji wa Mungu, lakini kubwa kuliko yote waombee neema ya wokovu iwafikirie. Tunazo shuhuda nzuri ambazo alianza kuokoka mtu mmoja, lakini alipoendelea kuombea ndugu zake, hatimaye ndugu zake wote wakaokoka. Shuhuda hizo tunazo. Kwa hiyo kuombea ndugu zako wokovu ni jambo muhimu sana. Lakini jambo la pili ni kuwashuhudia.
Mbali na wewe kuwa na ushuhuda wa matendo mema kwao, unatakiwa pia washuhudie kabisa huyo Mungu wako. Najaribu kufikiria kuhusiana na huyo Rahabu ambaye yeye na kwanza alitangulia kuwaombea hao ndugu zake. Alitangulia kuwaombea kwamba tafadhali nimewafanyia ihsani, naomba na ninyi sasa muifanyie ihsani nyumba ya baba yangu. Hakutaka ihsani kwa ajili yake peke yake. Akaomba kwa ajili ya baba yake, mama yake, ndugu zake na jamaa zake na vitu walivyo navyo. Naona? Lakini najaribu kufikiri maelekezo aliyopewa ni kwamba watu hao wanatakiwa, wakati Israeli wamevamia Yeriko, ilipasa huyu Rahabu awakusanye hao ndugu zake nyumbani kwake na afunge kitambaa kwenye dirisha, maana ile nyumba yake ilikuwa ni ukutani. Kwa kuna dirisha ambalo limetoka nje ambalo linatazama nje ya nini, ya ukuta. Afunge kitambaa kinaning'inia ambacho kitakuwa ndio alama. Wakifika tu hapo najua kwamba hapa ndipo alipo Rahabu ambaye tuna maagano naye. Na wakasema kwamba yule atakayekuwa nje ya nyumba yako, huyo kwa kweli damu yake itakuwa juu yake mwenyewe. Lakini sisi tunawajibika na yule ambaye atakuwa ndani ya nyumba yako. Sasa najaribu kufikiri Rahabu aliwezaje kuwaleta nyumbani kwake hao ndugu zake ili wawe salama. Ina maana alifanya kazi ya ushuhudiaji. Kweli si kweli? Haijaandikwa, lakini tu unaona tu yale mazingira kwamba lazima alifanya kazi ya kuwashawishi, ya maneno yale ambayo aliyasema kwa wale wapelelezi, ya kwamba tunajua kwamba Mungu wenu amewapa nchi hii kwa ya kwenu, na kwa sababu ya yale ambayo tunafahamu Mungu wenu amewatendea, vile ambavyo alikausha, alipasua ile bahari ya Shamu, akawavusha pakavu, vile ambavyo amewapa ninyi kuwashinda hao wafalme wawili ng'ambo ya mto, na mambo makubwa ambayo ameendelea kuyatenda katikati yenu, mioyo yetu imeyeyuka.
Mm.
Kwa hiyo Rahabu akatambua kwamba huyu ndiye Mungu mkuu, ndiye mwenye uwezo kuliko miungu mingine, hata miungu hiyo ambayo wanaiabudu huko Yeriko. Ina maana huo ulikuwa ndio mtazamo wake, ndio ilikuwa nini, ndio imani yake, na ili kuwashawishi wale waingie nyumbani mwake wasalimike, kwa vyovyote vile alifanya kazi ya kuhubiri. Halo, ile ilikuwa ni kazi ya kuhubiri. Maana yake aliwasomesha shule ya kwamba ndugu zangu, unajua baba, mama, si wafichi.
Mm. Mm.
Yaani hii nchi wamepewa hao Waisraeli, sisi tutaangamizwa wote kama walivyoangamizwa kule ng'ambo ya mto, wale wafalme wa Sihoni na Ogu. Na sisi tutaangamizwa tu na hatuna namna tunaweza kujitetea. Hawa watu wana nguvu sana, Mungu wao ana nguvu sana. Lakini mimi nimewaombea ili ya kwamba sisi tuwe salama, mji utakapoangamizwa sisi tuwe salama. Kwa hiyo njooni mpate hifadhi nyumbani kwangu.
Mm.
Ina maana aliwaaminisha kile anachokiamini yeye, na wewe unatakiwa uaminishe unachokiamini wewe.
Amina.
Unajua kwamba Mungu huyu ni mwema, uaminishe wema wa Mungu. Unajua kwamba Mungu huyu ni mwenye kuokoa, amekuokoa wewe, amekusamehe dhambi, amekutakasa, amekupa amani, amekupa furaha, amekupa matumaini, anakulinda wewe. Una uhakika wa maisha, hatima yako ina uhakika. Hayo ndiyo ambayo utawahubiri na wao kwamba mimi nina amani, mimi nina furaha, mimi nina mafanikio. Mnaona maisha yangu haya, mnaona mimi ndoa yangu tunaishi vizuri na mke wangu, ni kwa sababu ya Yesu. Haleluya! Ni kwa sababu ya Yesu, ni kwa sababu ya huyu Mungu ambaye nimemwamini, nimeyatoa maisha yangu kwake. Washuhudie ndugu zako, usiishie tu kuwaombea wapate mema ya dunia hii, maana hayo ni ya kupita. Waone wema wa Mungu, lakini ifike mahali waupate huo wokovu, ili na wao wawe na uzima wa milele.
Yes.
Wamwamini Yesu kama wewe ulivyomwamini, waweze kutubu dhambi zao na kuokolewa kama ambavyo wewe umetubu dhambi, umesamehewa na umeokolewa, ili kwamba na wao wawe na haki Sheria kwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapofanya yale matendo mema, wewe ni mtu mwema unayejali shida zao. Ni mtu mwema ambaye unajali amani yao. Ni mtu mwema ambaye unaweza ukawa faraja kwao, unaweza ukawa ni suluhu kwenye shida wakati pengine wanagombana. Unakuwa mpatanishi. Unajua kwamba mtu aliyeokoka anakuwa na hekima ambayo unaweza kukuta pengine hata wakubwa waliomzidi hawana. Inawezekana ulikookoka mwanzoni walikupiga sana vita, lakini baadaye wanagundua kwamba wewe ni mtu ambaye ndio unaweza ukawasaidia. Mke wangu mimi akienda kijijini na unakuta kuna migogoro ya kiukoo imetokea, mara sijui baba fulani si nani wamegombana, mara wametumiana uchawi, mara sijui wamefanya na nini hivyo vurugu, unakuta ndio hiyo hawasalimiani. Si mara moja wala si mara mbili, huwa anawakalisha. Ni mwanamke ujue, na ni mdogo unajua yule, anawakalisha baba zake wadogo wa baba yake mzazi, anawakalisha hao na shangazi zake, sina akina nani, anawakalisha kikao. Anaweza tu akaandaa chakula hapa, sasa karibuni jamani, tule kwa pamoja na nani mwanenu. Wanakuja pale, alafu wanaanza kuwapa mahusia. Jamani, mbona mnagombana? Ninyi ni ndugu, msigombane. Akina baba, kwa nini sasa mnafanya hivyo? Hiyo inakuwa sio picha nzuri kwetu sisi watoto. Anaongea nao kwa sababu unaona ni kwa nini? Kwa sababu anaye Yesu na wanamheshimu. Unajua wanamheshimu. Unajua ukiokoka unaheshimika. Wanaweza wakakupuuza mwanzoni, wakakusema sema nini, lakini baadaye wanagundua wewe ndiye mwenye akili. Wanagundua kabisa, yani wewe yani ni mtu ambaye hauyumbi, ni mtu wa uhakika. Uko vizuri kimali, uko vizuri, yani ni hivyo. Na kama wamekujaribu jaribu, maana wengine sio wanakuwa wakorofi, ni ndugu zako wewe unawatakia mema, lakini wao wanakuwazia mema. Yes, wanataka kupiga juju na wao, ili kama na wewe wakupige juju, kama ni wao maskini na wewe uwe maskini kama wao. Wanateseka na magonjwa na wewe uteseka na magonjwa kama wao. Kwa wewe unawazia mema, lakini wanatafuta kukuangamiza. Jamani, hayo yapo au hayapo? Sasa ndugu zako hao, kama mmekutana kwenye anga za kiroho, wakapima maji wakaona ni maji marefu, unashangaa wakiibuka hivi mchana wanaweza kujisahau kukusalimia shikamoo, wakati ni mkubwa kwako. Haleluya! Jamani, kuokoka jamani ni kuzuri, kuokoka ni akili. Halo. Kwa washuhudie ndugu zako, wamjue huyo Mungu uliyemwamini, wajue sababu ya amani yako, wajue sababu ya furaha yako, wajue sababu ya ushindi wako dhidi ya wachawi, wajue ni kwa nini wewe huogopi wachawi. Na kama hao ndugu zako na wenyewe wamo kwenye kundi la hao wachawi, wamesha kupima kwenye ulimwengu wa roho, wakaona wewe ni maji marefu, haulogeki. Sasa waambie kwa nini haulogeki. Haleluya, haleluya! Waambie, washuhudie kwa nini haulogeki, kama Rahabu alivyowashuhudia baba yake, mama yake na ndugu zake, ya kwamba jamani, hapa sisi tusijifanye waungwana kama tunashikamana na watu wa kwetu, maana sisi ni wakufa tu, sisi ni wakufa tu. Kwa hiyo kwa namna fulani, unajua walifanya kama usaliti hivi, sema bana, huko hakuna usalama, tushikamane na hao watu wa Mungu hao. Halafu akafanikiwa kuwaokoa. Haleluya! Akamponya baba yake, akamponya mama yake, akaponya ndugu zake, akaponya jamaa zake, akaponya na mali walizonazo kwa sababu ya imani yake na vile ambavyo alichukua hatua akawashuhudia. Na wewe utawaponya kwa ushuhuda wako. Haleluya! Usinyamaze kimya wakati wanaangamia katika dhambi. Usinyamaze kimya wakati shetani anawatesa na mapepo. Usinyamaze kimya wakati wachawi wanawanyanyasa. Usinyamaze kimya wakati najua wanaangamia. Usinyamaze kimya. Usinyamaze kimya. Damu ni nzito kuliko maji. Ndugu zako ni wa maana, wahubiri, washuhudie. Halafu Mungu ni mwaminifu. Utakuta tu mmoja baada ya mwingine wanaanza kuamini. Wanaanza kuamini na wenyewe wanakuwa walokole kama wewe. Walikutukana mwanzoni, lakini baadaye wanaona sasa hapa bwana, cha maana ni ulokole tu. Wengine watasema tujiunge na dini ya mtoto wetu.
Maana hawajui sasa ile lugha zile hasa za nini tunazozitumia sisi. Sasa tujiunge na dini ya mtoto. Hiyo dini ya mtoto wetu ndio nzuri hiyo. Wacha tu wajiunge, mambo mengine utayajua wakishaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la tatu ni kutoa misaada halisi inayohitajika kwa ajili ya usalama, wokovu na mafanikio ya hao ndugu zako. Rahabu hakuishia tu kuwaombea, Rahabu hakuishia tu kuwashuhudia, lakini alifungua milango ya nyumba yake kuifanya kuwa ni mji wa makimbilio, ni nyumba ya makimbilio. Walikimbilia nyumbani kwake, na waliokimbilia nyumbani kwake hao ndio waliopata wokovu. Haleluya! Kuna ndugu zako watapata wokovu kwa sababu umewachukua ukaishi nao nyumbani. Jamani, hayo yanatokea, hayo yatokei? Kuna ndugu zako watapata wokovu kwa sababu walipokuwa wanahangaika kwenye masomo uliwasaidia. Kuna ndugu zako watapata wokovu kwa sababu walipokuwa wagonjwa wewe ulijihusisha na ugonjwa wao. Na sisi tulio humu mjini, jamani, hayo ni miongoni mwa mambo tunayokutana nayo. Mtu akipewa rufaa kuja Ocean Road, akipewa rufaa kuja Muhimbili, hospitali ya Taifa, nina ndugu Dar es Salaam, anaitwa nani? Anaitwa Emmanuel Silomba. Atapiga simu kama ni kupiga simu. Otherwise utashangaa tu huyu ameshafika, ameulizia huyu ameshafika. Ila miaka ya sasa hivi ndio hivyo, utapigiwa simu, bwana, kuna ndio hivyo tumepata rufaa kuja huko. Tunaomba utusaidie. Unasema msije? Unasema mimi kwangu marufuku? Halo. Jamani, si ndio tunayoyafanya hayo? Hata ninyi wengi mnafanya. Umeshapokea wageni wanaokuja kwenye matibabu. Sisi hapa tulianza muda, unajua. Tulianza muda tulipooana tu, tuliishi kwenye kijiji ambacho kwa kuna hospitali kubwa ya mission unaitwa Usokami. Sasa vijiji vyote vya jirani huko walikuwa wanakuja kutibiwa pale. Ndio hospitali ilikuwa inategemewa sana. Kwa hiyo tumefika tu na wageni, ilipoonekana tu kwamba tupo pale wapendwa, yupo mwalimu aliyeokoka pale, basi ikawa ni nyumba ya makimbilio. Kwa hiyo mtu ana mgonjwa wake, badala ya kufikia kambini, maana kuna makambi, badala ya kufikia huko kambini huko, sasa kwani ateseke kambini huko wakati ana ndugu yake katika Bwana? Kwa tukawa tunawapokea. Yaani tumetoka tu kuoana, yani ndio maisha kama ndio bado hatuna uzoefu nayo sana. Tukapokea pokea sana wageni wale wanaokuja kuuguza ndugu zao. Lakini ilitulipa sana, unajua. Kuna wema, tulipohama pale tukaenda kwenye mji mwingine, tulitendewa wema na watu ambao hawatufahamu. Mke wangu akawa anashangaa, ni Roho Mungu akanikumbusha kwamba ni ule wema mliotenda kule. Sisi tulipewa vyakula na watu ambao hata hawajaokoka. Haya, hii ni debe la mahindi liwasaidie nyinyi wageni, liwasaidie. Mtu hata hajaokoka. Nakumbuka alifanyaga hivyo, ni mfanyakazi, alikuwa ni mhasibu wa shule. Alitupa debe moja au madebe mawili kama sikosei. Tulifika msimu ambao ndio mahindi mabichi sasa, ndio mahindi mabichi, yani mahindi ndio yameanza kuiva, Tunaita kuiva, si ndio kukomaa. Yani ndio mahindi mabichi kwa kuchoma, kuchemsha, kande na nini. Tulikula mahindi kuliko waliolima. Maana aliyelima anaweza akawa anawaonea huruma kwamba nisije nikamaliza nikapunguza mavuno. Lakini sisi, yani kila mmoja ni kama vile anaona ni kama vile ni neema kututendea wema. Yaani ni kama vile wanashindana kututendea wema. Wanatupa mahindi. Mwingine njoo twende shamba. Mmoja alinichukua, twende. Tukaanza kuvuna. Wewe vuna tu, vuna tu. Sasa jaza tu kwenye kiroba. Yaani anaanza, yaani hii nini sasa hii? Mwingine mara viazi ni vitofu, kule wanaitaga vitofu. Watu wa Iringa ndio wananielewa. Mara watu wa wapi wanaita ndosani, eh? Sisi tunaita itofanya. Ila wengine wanaita zima tosani, sijui wanaitaje, wengine wanaita. Tukala sana. Muda mfupi tu mahindi ikawa msimu wa maneno wa maharage mabichi. Aya, tukala maharage mabichi utafikiri ndio sisi tumelia, yaani kuliko hata waliolima.
Kwa hiyo Mungu akanikumbusha kwamba ni ule wema mlio watendea wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachopanda ndicho utakachovuna. Kwa hiyo Rahabu hakuishia kuwaombea ndugu zake, hakuishia tu kuwashuhudia, lakini kwa sababu lilikuwepo hitaji ili wawe salama, lazima wawemo nyumbani mwake. Kwa hiyo yeye alilipa gharama ya kufungua milango ya nyumba yake na jamaa yake wote wakaishi hapo. Haieleweki ni kwa siku ngapi,
Mm.
haieleweki ni kwa siku ngapi, lakini wakawepo hapo. Na Mungu najua ni wajabu ambaye anajali. Jamani, Mungu ni wa maagano na anajali sana maagano. Mimi najaribu kufikiri, ukisoma ile sura ya 6 ya hiki kitabu cha Yoshua, unaona kwamba ule mji wa Yeriko ulivamiwa kwa staili gani? Walikuwa wanapiga matarumbeta wanazunguka kwa muda wa siku 7, na ile siku ya 7 walizunguka mara 7. Alafu nguvu za Mungu zikashuka zikabomoa zile kuta. Unaona ni ngome ile kabomoka yenyewe. Sasa nyumba ya Rahabu tunaambiwa kwamba ilikuwa ukutani kabisa. Imeshikamanishwa na nini? Imeshikamanishwa na ukuta. Na dirisha limetokeza huko nje ya ukuta. Sasa huwa nawaza wakati kuta hizo zinabomoka, ingekuwaje kama nyumba yao na penyewe hapo pangebomoka? Si wangefia hapo hapo? Si wangebomokewa nyumba, wangefia hapo hapo. Kwa hiyo ina maana Mungu alijali agano kwa namna ambayo kama kuna maeneo mengine ya ukuta yaliyobomoka, lakini eneo hili ambalo lilikuwa lina nyumba ya Rahabu na kuna kile kitambaa chekundu kama alama ya kwamba hapa kuna mtu mwenye maagano, ni sawa na ilivyotokea kule Misri, vile ambavyo waliambiwa wachinje mwanakondoo, damu wapaki kwenye miimo na vizingiti. Ila hapa sasa sio damu tena, lakini kile kitambaa chekundu na chenyewe kilikuwa kinawakilisha damu ya Yesu. Haleluya! Kwa hiyo Rahabu na jamaa zake wakawa salama kwa sababu Mungu anajali. Mungu ni mwaminifu. Nataka nikutie moyo, Mungu uliyemwamini ni mwaminifu. Ni mwaminifu kutekeleza maagano yake. Na hawa watumishi wa Mungu wakapeleka taarifa kwa aliyewatuma Yoshua, na Yoshua naye hakupuuza, akajali mji ule ulipotikiswa, kwa maana zile kuta zilipotikiswa zikabomoka, Mungu akahifadhi kile kipande ambacho kina nyumba ya Rahabu, ili wale watu ambao wana maagano na hawa watumishi wa Mungu waliotumwa na Yoshua waweze kuwa salama. Na Yoshua akasema, sasa ingieni mwatoe wote. Wakatoka wote wakiwa salama. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nikutie moyo tu ndugu yangu mpendwa, ya kwamba ukimwamini huyo Yesu lazima utakuwa salama. Lazima tutakuwa salama. Yeye ni mwaminifu kwa ajili ya kutekeleza maagano yake. Lakini turudi kwenye somo ya kwamba tunachokiona hapa ni kwamba huyu Rahabu alichukua hatua, alifanya kitu, alilipa gharama fulani, akawakaribisha, akafanya kitu kwa ajili ya ndugu zao ili waweze kuwa ndugu zake, ili waweze kuwa salama. Na wewe ndio maana nimesema kwamba kuna nyakati ambapo wakati mwingine ni kwa maumivu, si kwamba una uwezo. Ni kama ambavyo baba yangu alisomesha ndugu zake, hakuwa na uwezo lakini alijali, maana alikuwa ndio kaka mkubwa na ndiye ambaye sasa anaweza akapambana kutafuta hela angalau wadogo zake waende shule. Ni kama ambavyo tunaendelea sisi kusaidiana. Na wewe kuna wakati ambapo kiasi unachokipata hakitoshi hata kwa familia yako, lakini unakuta kwamba lipo jukumu kwa ajili ya wazazi wako, lipo jukumu kwa ajili ya ndugu zako wa karibu, lipo jukumu unalotakiwa ulitekeleze. Ninakutia moyo, ninakutia moyo, ninakutia moyo ya kwamba usichoshwe, jitie nguvu katika Bwana.
Amen.
Ila tu nimemtaja Joel Nanauka, anashauri tu, anatia moyo kuwa mkombozi wa familia, ila anasema uwe mwangalifu, kwa sababu wakati mwingine mkombozi wa familia huwa anakufa kabla ya wakati. Jamani, mpo? Sasa hapo tunaongea tu kwa akili tu ya kawaida, sawa wapendwa?
Binadamu.
Wanasema avoid Jesus Savior mentality, yani Usijifanishe kama wewe ndio Yesu unayeweza kuokoa watu wote. Hauna uwezo wa kuokoa kila mtu na hauwezi kutatua matatizo ya kila mtu kwa kiwango anachotarajia. Wakati mwingine matarajio ya watu yanakuwa ni makubwa kuliko uwezo wa halisi ulio nao. Inatokea hivyo. Kwa nini balance hilo ili usitoke hapo ukapata shida. Sawa pendwa? Yes. Matarajio ya watu wakati mwingine huwa yanakuwa makubwa kuliko uwezo wako halisi. Wakisikia tu uko Dar es Salaam una kazi, wanakuwa na picha kubwa, wanaona wewe unaweza hili wao, hili anaweza tu, hili anaweza. Kwa hiyo kuna wakati ambapo matarajio yanakuwa ni makubwa sana. Wewe muombe Mungu akusaidie, akupe hekima, pima na fanya kwa kadiri ya uwezo wako. Kuna mengine yatakushinda. Utaishia tu kuwaombea, utaishia tu kuwatia moyo, utaishia kuwashauri, na kuna wengine watajisikia vibaya, wataona haujawajali, ukisema siwezi kukusaidia, watakia kulaumu, lakini wakati wewe haujampuuza ila haujaweza, Mungu anajua hata yeye asipokuelewa. Jamani, tuko pamoja? Ya haya hata mimi yananikuta sana. Kwa sababu unakuta kwamba sasa wakati mwingine mtu haelewi uhalisia wa uwezo wako, anakuwa na matarajio tu fulani kwamba utafanya hii, anaona hili wewe utaliweza. Unapomwambia hili siliwezi, wakati mwingine hakuelewi, anaona kama hujamjali. Lakini kama una moyo wa kusaidia na huo unafanya, lakini umejipima kwamba mimi mwisho wangu ni huu, uwezo ni hapa, uwezo ni huu, basi uwe na amani. Otherwise wakati mwingine unakuwa na huruma za kupitiliza, unaanza kuingia mpaka na madeni. Hello. Unaanza kuingia nini? Unapigiwa simu, ndugu yako anakuambia kuna shida hii na hii, alafu na wewe huna. Sasa unaona kama vile hata kuelewa, unaanza kuingia kwenye madeni, unakopa ili umsaidie ndugu, lakini uwezo wa kurudisha huna. Unaanza kuona madeni ambayo yangekuwa sio ya lazima. Ni afadhali tumwambie kwamba samahani, kwa sasa hivi sina huo uwezo, na ni kweli huna uwezo kwa wakati huo. Amen. Lakini kama ni Roho wa Mungu anakutuma, sasa hilo ni jambo jingine. Kama ni Roho anayekuongoza kwamba kwa tatizo hili, maana hapo unanusuru labda uhai wa mtu au nini, kopa wewe, mimi nitakupa neema kurudisha hilo. Sasa kama ni Roho wa Mungu, hilo ni jambo jingine. Hilo ni jambo jingine. Wakati mwingine utaharibu bajeti zako. Unaweza ukachukua hela ambayo ulikuwa unadunduliza kwa ajili ya ada ya mtoto wako kwenda shule, alafu kuna tatizo limetokea. Kama ni Roho wa Mungu utabadilisha matumizi. Lakini kama sio Roho wa Mungu, wewe mwenyewe utapima kwamba hapana, hili jambo siliwezi. Hii hela naikusanya kwa ajili ya kulipa ada ya mtoto. Kwa hiyo ni sawa na kwamba sina hela. Jamani, tuko pamoja? Yeah, kwa hiyo hiyo ni balance ili kwamba usiwe mtu ambaye adui asije akaanza kukushambulia kwa hatia kila siku. Kwamba mchungaji alisema, mchungaji alihubiri. Balance tu vizuri, Roho wa Mungu yupo kutusaidia, kutupa maelekezo. Kuna mambo ambayo yanatoka kwa Mungu, ni maagizo ya Mungu moja kwa moja utatekeleza kama maagizo ya Mungu. Kuna mambo mengine unayatekeleza baada ya kupima uwezo wako na utafanya kadiri ya uwezo wako. Lakini pointi kubwa ni kwamba usiwe mtu wa kutokujali shida za wengine. Usiwe mtu wa kupuuza maumivu ya wengine. Usiwe mbinafsi ambaye unajali furaha yako tu, amani yako tu, ustawi wako tu na watoto wako tu hapo. Unatakiwa uwe na utaratibu ya kwamba mbali na mimi, lakini unawajibika pia na ndugu zako wengine. Siku zote fanya kitu kwa ajili ya wengine. Kwa kufanya hivyo utawavuta wengi kwa Yesu, kwa sababu Mungu atakufanya wewe kuwa chombo cha baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa kuwa tayari kujihusisha na shida zao. Inaweza kuwa ni shida za magonjwa, shida za mambo maskini, inaweza kuwa ni mambo ya elimu, kama ambavyo huyo ndugu aliyechelewa kuoa ili asomeshe wadogo zake mpaka wajitegemee, lakini wakati mwingine katika dharura mbalimbali. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka tu nikutie moyo, ukiwa mtu wa namna hiyo, hata kama unaweza ukapita kwenye maumivu kwa muda fulani, ukachelewa kupata maendeleo kwa viwango au kwa muda ambao uliutarajia, lakini Mungu yeye ni mwaminifu kulitimiza neno lake. Biblia inasema kwamba kuna atawanyaye, lakini huongezewa zaidi.
Kuna azuiaye isivyo haki, lakini huelekea uhitaji. Kwa habari za kumsaidia maskini, kwamba anayemsaidia maskini anafanyaje? Anamkopesha Mungu, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Mungu ni mwaminifu. Biblia inasema kwamba heri kutoa kuliko kupokea. Toa pesa zako, toa vipaji vyako, toa muda wako, toa nguvu zako, punguza sehemu ya starehe yako, upate maumivu fulani ili na mwingine apate unafuu. Una sacrifice maisha yako ili kwamba watu wengine waweze kuona upendo wa Mungu, wema wa Mungu kupitia wewe. Na kwa kufanya hivyo, Mungu ni mwaminifu, lazima atakubariki tu, lazima atakuinua tu. Kule Iringa kuna ndugu mmoja alikuwa anasimuliwa, mimi sikumfahamu, lakini mtu wangu wa karibu akawa ananisimulia habari za ndugu yake wa kimwili, vile ambavyo mwanzoni alipata kazi, alafu ikawa ndugu zake wote wanamuona kama yeye ndiyo mwenye uwezo. Kwa alipata shida sana. Alipata shida sana, anapambana kuwasaidia, lakini akaishi maisha magumu sana kwa muda mrefu, kwa sababu amebeba mzigo mzito kuliko uhalisia wa uwezo wake. Lakini Mungu alichokifanya, ghafla tu mwaka fulani hivi alipata kazi ambayo mshahara wake sijui ni mara ngapi wa kazi aliyokuwa anaifanya hapo awali. Maisha yakabadilika kabisa. Kwa licha, yani amesaidia wengi, kumbe sasa vile wanavyomtamkia vizuri, wanavyomwombea Mungu akubariki na nini, Mungu hatimaye akamlipa kwa wema wake ambao amekuwa akifanya kwa ndugu zake. Akapata kazi yenye mshahara mkubwa na marupurupu mengi. Akaweza kujenga nyumba zaidi ya moja. Kawa na akanunua gari ya kutembelea. Maisha yake yakabadilika kabisa, akawa ni mtu mwenye maisha mengine. Kwa ni kama alichelewa kwa kiwango fulani, lakini Mungu alikuwa anaangalia ule wema wake, upendo wake, kujitoa kwake, vile ambavyo anasaidia familia na ndugu zake. Hatimaye Mungu akamuinua sana. Nataka nikutie moyo, tenda wema. Haleluya. Tenda wema siku zote. Najua tuna mengi ya kufanya. Unaweza tu kaweka vipaumbele vyako vizuri. Kuna yale ambayo tunawajibika kwa Mungu moja kwa moja. Utatoa zaka kwa uaminifu, utatoa sadaka kwa uaminifu, utafanya yale mambo ambayo ni ya kwenye ufalme wa Mungu moja kwa moja, mambo ya kanisani. Lakini wakati huo huo pia utashiriki kupunguza makali ya shida, tatizo na mahitaji ya watu wa kwako wa kimwili. Ukibalansi vizuri katika yote, baraka za Bwana zitakuwa juu yako. Haleluya. Na baraka hizo ni kwa maisha yako ya sasa na maisha ya milele. Ni kwa maisha yako ya sasa na maisha yako ya milele. Kuna mwanamke fulani hivi, niseme tu ili alafu twende kwenye maombi. Yeye alikuwa ameishi jirani na hospitali moja kubwa kule nyumbani kwetu. Alafu ndugu zake kutoka kwenye vijiji vya huko mbali ikawa ndio mahali pa kufikia. Kwa hiyo ilikuwa kila siku ni mtu ambaye anakuwa na wageni. Sasa kukatokea wakati fulani hivi akatuhumiwa kuwa mchawi. Si unajua tena waganga wa kienyeji vile ambavyo wanakuwa wachonganishi. Kwa hiyo akanuka hapo kijijini. Hao walioamini kwamba yeye ni mchawi ndiye ambaye, maana ilikuwa ni jirani yake, kwamba amemroga mke wake. Ikawa ni mtu ambaye yupo kwenye kitisho cha kiusalama. Lakini kilichotokea wakati huo akiwa yupo kwenye mazingira hayo ya hatari, ndio wageni wakaongezeka zaidi. Kwa hiyo wageni wale waliokuwa wanakuja nyumbani mwake, Mungu ndio aliowafanya kuwa kama ndio kinga yake, yani ndio ni kama ndio mabodyguard wake. Maana sasa yani mazingira ya kuja kumdhuru yakawa ni magumu, kwa sababu yani pako nyomi. Nyumbani kwake ni nyomi, nasemaga nyomi. Halo. Nataka nikutie moyo, wema unalipa. Wema unalipa. Wema unalipa. Simama sasa kwa miguu yako. Nataka tuhitimishe kwa kumwomba Mungu.
Tuombe ya kwamba wewe omba ya kwamba Mungu akurehemu pale ambapo haujajali wengine. Omba tu rehema za Bwana. Omba rehema za Bwana. Lakini mwambie Mungu, kuanzia sasa nipo tayari. Nipo tayari kuwaombea ndugu zangu, nipo tayari kujitoa kwa ajili yao. Kadiri utakavyoniwezesha, nipo tayari. Nipo tayari. Mwambie tu nipo tayari. Nipo tayari kufanya chochote kile ambacho utaniwezesha kukifanya kwa ajili ya ndugu zangu. Na hii ni njia mojawapo ya ufalme wa Mungu kuenea. Haitoshi tu kuwaendea watu ambao hauna uhusiano nao wa kimwili, lakini ufalme wa Mungu unaenea kupitia mahusiano haya ya kindugu. Vile ambavyo mmoja anapookoka anasababisha wenzake katika familia na ndugu zake kuokoka. Ufalme wa Mungu unaenea kwa namna hiyo. Kuna maeneo vijijini injili imeenda kwa sababu kuna mtu aliyekuja mjini akapata wokovu, akaenda kuwashuhudia ndugu zake kule kijijini, wakaokoka, kanisa likaanza. Kwa hiyo ushuhuda wa kushuhudia ndugu wa kimwili una nguvu kubwa. Fikiria hapa tuko makabila mangapi, kutoka kwenye mikoa mingapi, toka vijiji vingapi, toka familia ngapi. Kila mmoja akichukua wajibu wake vizuri, akawa ni missionary kwa watu wake wa mwilini, ndugu zake wa familia moja, wa ukoo wake, wa kabila lake, wa kijiji chake. Kuna mtu mwingine alienda akajenga kanisa kijijini kwao. Anaishi huko Dar es Salaam. Mtumishi wa Mungu akaenda akaanza huduma huko kijijini kwao, akasema Mungu akubariki sana, mimi nitakusupport. Akamsaidia akamjengea kanisa zuri kabisa, maana alifurahi kwamba ndugu zake wa mwilini kule wanaokoka. Na moja ya strategy ambayo tutaitumia katika kupanda makanisa, tunaposema tutapanda makanisa 100 ndani ya miaka 10, strategy mojawapo ambayo nilikwisha kusema huko nyuma ni ya sisi tunaokuwepo hapa TOC kupeleka injili kule. Kama kuna mtu anatoka kijijini kwao hakuna kanisa, huyo ndiye anaenda kutuonyesha huku ndio nyumbani kwangu, alafu tunaenda tunamsaidia, kanisa linapandwa hapo.
Amina.
Alafu namwambia kwamba wewe ndio mfadhili wa kwanza. Kama ni mtu ambaye anajiwezea kiuchumi, anasema wewe jenga bwana, jenga, wewe ndio mfadhili wa kwanza, sisi tunafanyaje? Tunamsupport. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyosha mikono yako miwili juu. Wakati praise team mtakuwa mnapita huko mbele. Sema, ee Mungu Baba, ninakushukuru kwa wema wako, nakushukuru kwa neema yako. Asante Bwana, umeniokoa. Asante Bwana, umenisamehe dhambi. Asante Bwana, umenifanya kuwa mwana wako. Asante Bwana, ninao uzima wa milele. Na Bwana, angalia, ni rehemu kwa sababu sijahusika kikamilifu na maisha ya ndugu zangu. Kuna wakati ambapo nimekuwa nikiona ni kero, nimekuwa nikiona ni usumbufu kujihusisha na matatizo yao. Sijafanya kwa kiwango cha kuridhisha. Ee Bwana unirehemu. Ee Bwana unirehemu. Ee Bwana unirehemu. Ee Bwana unirehemu. Na unisaidie kwa neema yako kufanya vizuri zaidi kuanzia leo.
Vizuri zaidi kuanzia leo.
Nifanye vizuri zaidi kuanzia leo.
Nifanye vizuri zaidi kuanzia leo.
Nifanye huduma ya kikuhani
Nifanye huduma kikuhani
kwa ndugu zangu wa kimwili, maana mimi ni kuhani.
na ndugu zangu wa kimwili, maana mimi ni kuhani.
Umeweka huduma ya upatanisho ndani yangu.
Umeweka huduma ya upatanisho ndani yangu.
Nisaidie kuwajibika kama kuhani.
Nisaidie kuwajibika kama kuhani.
Niwaombee, niwashuhudie, nifanye matendo mema kwao.
Niwaombee, niwashuhudie, nifanye matendo mema kwao.
Ee Bwana unisaidie.
Ee Bwana, na kwa neema yako endelea kuniinua kiroho, endelea kuniinua kiufahamu,
Na kwa neema yako endelea kuniinua kiroho, endelea kuniinua kiufahamu, endelea kuachilia karama na vipawa juu yangu,
endelea kuachilia kipawa na karama ndani yangu, endelea kuniinua kiuchumi, ili niwe ukombozi wa familia,
endelea kuniinua kiuchumi, ili niwe mkombozi wa familia, niwe mkombozi wa jamaa yangu.
niwe ukombozi wa jamaa.
Fike mahali mimi niwe msaada kwa ndugu zangu, kwa mambo ya rohoni na mambo ya mwilini,
Mimi niwe msaada kwa ndugu zangu, kwa mambo ya rohoni na mambo ya mwilini, katika jina la Yesu aliye hai.
Jina la Yesu.
Ee Bwana, ninakuamini.
Ee Bwana, Mimi ni chombo cha baraka.
Mimi ni chombo cha baraka. Mimi ni chombo cha baraka.
Mimi ni chombo cha baraka.
Mimi ni chombo cha baraka.
Mimi ni chombo cha baraka.
Kuanzia leo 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 mimi ni chombo cha baraka.
Hebu unisikilize. Kuanzia leo ninakushauri ukae vizuri na Bwana. Biblia inasema kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Utakuwa mkombozi wa familia, utakuwa mkombozi wa ndugu zako, kwanza ukiwa na nguvu za kiroho. Ni mtu mwombaji, ni mtu anayelijua neno, ni mtu wa imani. Alafu Bwana anakubariki pia kiuchumi, unakuwa ni mtu unayejiwezea, sio mtu wa kulialia hali. Ni maombi yangu kwa ajili yako mwana TOC ya kwamba baada ya muda mfupi, miezi kadhaa, miaka kadhaa kuanzia sasa, uwe msaada kwa ndugu zako. Ni aheri wao waje kuomba kwako kuliko wewe kuomba kwao.
Asante Yesu.
Utawapa msaada wa kiroho, utawaombea, Mungu atatenda miujiza. Lakini panapohitaji msaada wa fedha, Mungu amekubariki, fedha unayo, utasaidia. Anahitaji asaidiwe, auguzwe, utasaidia kuuguza. Anahitaji apelekwe hospitalini, una uwezo kupeleka hospitalini, badala ya kunung'unika na kulia hali ngumu, hali ngumu. Nataka nikwambie uliye tayari, Bwana anakuinua sasa. Bwana anaanza kukuinua katika mwaka huu wa ushindi na mafanikio. Ni mwaka ambao viwango vyako vinaanza kuongezeka, unaanza kubadilika toka kiwango hata kiwango kingine, kiwango cha kiroho, cha kiufahamu, cha imani, ile misuli ya imani. Unakuwa na misuli ya imani. Utaenda kijijini, ndugu zako wanaonewa na wachawi, unaweza kuwapiga stop na msaada katika kujenga ufalme wa Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Ukiendelea kuwa na imani katika Mungu huyu ninayemtumikia na ninayemhubiri, hali yako ya kesho haitakuwa kama ya leo na jana, katika jina la Yesu aliye hai. Pokea katika jina la Yesu ushindi na mafanikio. Pokea ushindi na mafanikio kwa jina la Yesu. Pokea ushindi na mafanikio kwa jina la Yesu. Pokea neema ya ushindi na mafanikio katika jina la Yesu. Ripo shaka baba mara posha rakasaya marika poshikata mara siro posha lipora kasa. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Maskini ameshindwa kwa jina la Yesu aliye hai. Adui ameshindwa kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana tayari ameachilia neema yako ya kukuinua, neema ya kukuponya,